Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kufuatia sakata la kutekwa mwekezaji wa Simba, namzungumzia Mohammed Dewji MO, kuwa na maswali mengi juu ya uwepo wa dereva wake, hatimaye jibu limepatikana. MO alitekwa na watu wasiojulikana alfajiri ya juzi Alhamis wakati akienda kufanya mazoezi kwenye hoteli ya Collesium iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na MO, kwa nini hakuwa na dereva wake, huku wengi wao wakihoji alikuwa wapi. Lakini kupitia gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, nazungumzia Champion Jumamosi, limefanya uchunguzi na kupata ukweli wote. Chanzo makini kilichozungumza na Champion Jumamosi kimesema kuwa siku hiyo, yani ile Alhamisi alfajiri, dereva wake hakuambatana naye na alipanga akutane naye mara baada ya kumaliza mazoezi. Chanzo hicho kilieleza kuwa huwa ni kawaida kwa MO kwenda mazoezini peke yake na baada ya kumaliza hurejea nyumbani kujiandaa, na baada ya hapo huongozana na dereva wake kwenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Mara nyingi dereva wake huwa hawaambatani naye mazoezini, labda kuwe na dharura, na ndio maana siku hiyo ya kutekwa hakuwepo. Siku hiyo alitakiwa kukutana naye nyumbani kwake ili waambatane pamoja kwenda kazini kama ambavyo hufanya siku zote, lakini wakati anatoka kwake kuelekea huko ndio akasikia taarifa za kutekwa kwa bosi wake, kilisema chanzo hicho na kuendelea kutiririka. Hakuziamini taarifa hizo hadi alipoamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwake na kukutana na ndugu na jamaa wamekusanyika, ndio akajiridhisha. Jamaa anasema jana yake walitoka ofisini wakiwa na furaha tu, tena walipitia kwenye shughuli zake nje ya ofisi na baadaye akamrejesha kwake akiwa mwenye furaha tu. Na hiko ndio chanzo ambacho kilieleza juu ya dereva wa Mohammed Dewji. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.